Hili ni jambo la kuendelea kulikumbuka mara zote kwamba katika kila jambo, katika kila fursa, katika kila kitu kinachotokea kuna majira yake na makusudi chini ya mbingu hii ambayo iko juu yetu, hilo anga la blue, blue sky. Kwenye Amazing Grace Season 3 episode number 38 tunakwenda kutazama na kuzungumza kwa pamoja kile ambacho sasa hivi kimeonekana kama ndio mtindo na mfumo mpya wa maisha, kana kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo wakati mwingine wowote, lakini wakati huu kikiwa na uzito, umuhimu na nafasi kubwa ya kila mmoja kuweza kukishiriki, na hata tukiweza kuona baadhi ya watu wakiweza kuleta mawazo mbadala wa nini kifanyike. Ninajua kwa eneo kubwa sana ulimwengu umeathiriwa na virusi vya COVID-19, coronavirus, na karibuni kila taifa likiwa na mtazamo wake, baadhi ya mashirika makubwa ya kimataifa kama WHO, mataifa yenye nguvu kama Marekani, Russia, China, lakini pia hata mataifa mengine ya Ulaya, Afrika pia tukiwa na misimamo yetu. Pia tumesikia baadhi ya mitazamo ya viongozi wa kimataifa wakizungumza yale ambao wanaweza kuyazungumza, lakini pia hata katika ngazi ya familia, marafiki, kwenye vyuo, kwenye shule, lakini pia hata katika mtu mmoja mmoja, kila mmoja amejaribu kuzungumza kile cha kwake. Tumeweza kushuhudia baadhi ya mataifa kukiweza kuwa na lockdown, kuweza kuwa na yale mazuio ya kutembea na mikusanyiko ile ambayo ni isiyo ya lazima, na tumeshuhudia baadhi ya mataifa jinsi ambavyo kumekuwa na changamoto ya chakula kutokana na raia kuweza kufungiwa ndani, lakini hakujawa na hakikisho la kuweza kukipata chakula kutokana na vile ambavyo mataifa hayo walikuwa wamejiandaa. Nimeweza kuona baadhi ya mataifa Afrika yakifuata mfumo wa mataifa ya Ulaya na Marekani. Sitaki kulaumu, lakini pasipo kutazama kwa eneo kubwa sana mifumo ya maisha ya kule, vyanzo vya mapato, lakini pia raia wa kule wanaishije na namna ambavyo wao wanatekeleza na kutatua changamoto ambazo zinawasibu kila siku. Wycliff Rupia kwenye Instagram, Telegram, Facebook, lakini pia hata kwenye mitandao ya Messenger na YouTube unaweza kuwasiliana nami kwa kupitia jina hilo Wycliff Rupia, lakini pia kwenye WhatsApp ni 0655 13 17 10. Na leo kwenye Amazing Grace, katika hiki ambacho tumetoka kukizungumza, tunaweza tukaangalia umuhimu wa kile ambacho tunaendelea kukiona katika mitandao ya kijamii. Nimeshuhudia baadhi ya videos zinazoonyesha wazazi wakicheza na watoto wao, mume akiweza kucheza na mke wake na kufanya mazoezi, vitu ambavyo vilikuwa vijazoeleka saa ingine hata kupostiwa katika mitandao ya kijamii. Kumeonekana kama kumekuwa na oneness fulani, umoja, ushirikiano, ukaribu, wengine wakiposti picha wakiwa wanakula pamoja, wengine wakiendelea kutoa matamko na misisitizo kwamba jamani, stay home, baki nyumbani, wengine wakianza kufanya kazi nyumbani, na hata wengine kuanza kugundua mambo ambayo hawakuweza kuyagundua mwanzo ambayo yalikuwa yanatokea nyumbani. Kuna vijana wengi ambao walikuwa wanasoma shule za msingi, sekondari, ambao wengine walikuwa tu day, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kukutana tena na wazazi wao. Lakini pia hata kuna wengine wanafunzi ambao walikuwa katika vyuo vikubwa, vyuo vikuu, ambao hawakuwa na nafasi ya kuweza kukutana na wazazi wao mara nyingi sana. Lakini imeonekana kama hiki kinachotokea sasa hivi kimewafanya waendelee kuwa pamoja sasa na kuanza kuzungumza yale mahusiano ambao wanapaswa kuendelea kuwa nayo, mawasiliano yakiendelea kuimarishwa, na vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana havifanyiki kabla vimeanza kufanyika. Kuna mambo mengi sana ya kuweza kutazama. Nimeshuhudia pia hata watu binafsi wakiwa wanafanya mazoezi sana na kusisitiza kwamba jamani, ili uweze kuwa salama zaidi unahitaji kufanya mazoezi sana, mwili uwe wa moto. Wengine wakijifukiza, wengine wakiweza kutumia kila aina ya dawa ambazo zinajaribu kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata zinazotolewa na baadhi ya mataifa. Pia hata tukifurahia baadhi ya wenzetu ambao wameweza kugundua baadhi ya dawa ambazo zinaweza kusaidia kama Madagascar na hata mataifa mengine ambao wanajaribu kuendelea kutafuta suluhu. Lakini kikubwa ambacho nimeweza kukitazama katika haya yote ni kitu ambacho huenda labda kama kijazungumziwa sana, si tatizo lenyewe la jambo ambalo linatokea, lakini kinachoonekana kikubwa, watu wengi walikuwa na shauku kubwa sana ya kuwa karibu na watu wa familia zao. Unaweza ukatafakari kwa pamoja na mimi. Watu wengi sana walikuwa na shauku kubwa ya kuweza kuwa karibu na waume zao, wake zao, wazazi wao, marafiki zao, watoto wao.
Lakini kwa sababu ya shughuli za kimaisha na mambo mengine, iwe ni kwa makusudi au kwa kutokuwa na makusudi, iwe ni kwa kupanga au kwa kutokupanga, viliwafanya waweze kuwa mbali. Na wengi sasa hivi ni kama wanafurahia, baadhi ya wengi wamekuwa wakifurahia. Inaweza kawa nusu kwa nusu. Sababu kuna watu ambao walikuwa wanakosa ile fellowship, ule ushirika, ile intimacy, ule uandani, ule urafiki, ule ukaribu na watu wao wa karibu. Na wengine wamejaribu kuanza kuonyesha vile ambavyo wanafurahia. Na wengine kama wamekuwa wakijoke, kitu ambacho si kizuri sana, kwamba ni kama hiki kitu kama kingeendelea kidogo ili tuendelee kupata ile fellowship na familia zetu. Mtazamaji wa Amazing Grace, kila jambo kama nilivyotangulia kusema, kila fursa, kila kitu kinachotokea kina majira yake na makusudi chini ya hizi mbingu ambazo tuko chini yake. Wakati tunafurahia ukaribu kati ya mtu na mtu na kuona vitu ambavyo tulikuwa tuvipati huko kabla kwa sababu ya kutokuwa karibu, tuwaze kitu kimoja. Huyu ambaye ameziumba mbingu na nchi, bahari, mito mizuri, maziwa, watu wa kila namna na rangi zao na maumbo yao na mionekano, watu wenye tofauti za kufikiri, mitindo ya kivipaji na vitu vingine ambavyo kila vikifanywa tunashangaa, tunasema watu wengine tunaanza kuwasifia kupita vile inavyopaswa. Vipi kuhusiana na huyu ambaye ametufanya tuweze kuwepo leo, ambaye anahitaji kila binadamu aweze kumuita yeye baba na yeye aseme mwanangu? Kwa kiwango gani ameweza kuwamiss watoto wake aliowataka kwa muda mrefu sana waweze kuwa karibu naye? Mara nyingi amewahi kuita, mara nyingi amewahi kuonyesha njia, mara nyingi amejaribu kushawishi, mara nyingi amejaribu kubembeleza, mara nyingi amejaribu kuhuzunishwa, akitamani aweze kuwa karibu na familia yake kwa sababu zozote zile. Huko nyuma na hata sasa kuna watu wengi wameweza kutengeneza urafiki naye na kurudia katika familia yake kwa sababu nyingi tu ambazo tunaweza tukazitaja. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya matatizo, changamoto mbalimbali, labda mtu limemsibu, kwa hiyo hiyo ikampelekea kuweza kurejea kwake na kuanza kuwa karibu naye. Kuna watu ambao wamekuwa karibu na Mungu kwa sababu ya magonjwa yaliyowapata, wengine kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, wengine kwa sababu ya changamoto za kimalezi, ndoa, mahusiano. Kuna wengine ni kwa sababu ya changamoto ya tabia ambazo zilikuwa zinawashinda kuziacha kwa nguvu zao, lakini wakasikia kwamba kuna msaada ambao Mungu anaweza akawapatia. Kitu ambacho natamani kukuambia sasa, unayo nafasi ya kuwa na ukaribu naye kuliko kusubiri kwanza litokee jambo baya kisha uwe karibu naye. Kwa nini? Hakuna kipindi kizuri cha kumuonyesha mtu upendo kama kile kipindi ambacho kila kitu kiko sawa. Hauna changamoto yoyote, hauna uhitaji wowote wa namna ya nje, hauna shaka yoyote, hauna kitu chochote kile ambacho kinaonekana kama ndo kinakusukuma kuelekea kwake. Mungu anazo njia nyingi za kuweza kuwafikia watu wake, iwe kwa njia mbaya au kwa njia nzuri. Mungu anaweza kumfikia mtu yoyote kutokana na hali ambayo yuko nayo. Lakini kwa nini tusubiri wakati hali mbaya inatokea kisha tuweze kuwa na mahusiano ya karibu na yeye? Kwa nini tusubiri wakati kila mtu ametuacha kisha tuweze kuwa karibu na Mungu? Tutafute wakati unaofaa, wakati mzuri, wakati unaovutia. Lakini pia hata kama uko katika wakati mbaya usiovutia, wenye kutetemesha na kuleta mashaka mengi na woga, wenye kudharauliwa na kupoteza na kupata hasara, pia unaweza ukawa wakati murua. Ningependa kukwambia yeye siku zote amekuwa na kiu, amekuwa na shauku, amekuwa na hamu kubwa ya kuwa karibu na wewe. Why? Wewe ni sehemu yake, wewe ni mtoto wake. Dhambi iliweza kukutenganisha wewe na yeye, uliweza kufanya vitu vingi sana. Marafiki na shughuli za uzalishaji mali, dunia, elimu, umaarufu, kipaji, cheo na vitu vingine kwa sehemu kubwa vimetufanya, huenda vilikufanya ukawa mbali sana na yeye. Chochote kinachotokea duniani Mungu anaweza kukiruhusu, lakini si Mungu sababu ya kila kitu kinachotokea. Leo unaweza ukachagua kwa fursa hii iliyotokea ya kuona mifano ya vitu mbalimbali vinavyoendelea duniani, ya watu kuonyesha shauku na nia na hamu walizokuwa nazo za kuwa karibu na watu wa familia zao. Tumfikirie Mungu ambaye alikuwa akiumizwa kwa muda mrefu kuwa mbali na sisi kutokana na sisi kufanya maamuzi ya kutokuwa karibu naye. Ikiwa hujawahi kumwamini, amechagua njia moja ya yule ambaye anatuleta na kutuvuta kwake na kutengeneza tena mahusiano na yeye baada ya kuweza kumwasi na kuachana naye. Yesu Kristo. Kwa maana Mungu alionyesha kutupenda tungali hatufai, tungali wenye dhambi, japo sisi mara nyingi tunachaguaga kumpenda wakati ambao sisi ndio wenye uhitaji mkubwa. Sio Mungu ndio sababu ya sisi kuwa hivi tulivyo. Sisi ni sababu ya kuwa hivi tulivyo kwa sababu tulitumia hiari zetu kuwa vibaya. Lakini Mungu ametoa fursa ya kurejea katika hali njema, hali nzuri, hali ya kuwa na afya, hali ya kuwa na nguvu, hali ya kuwa na matumaini, hali ya kuwa na furaha, amani na upendo tele unaotiririka kutoka katika vina vya moyo wa Mungu kuja katika moyo wa kila anayeamini, ikiwemo wewe. Ikiwa unatamani kumwamini Yesu Kristo leo, kutubu dhambi zako, au unatamani kutengeneza maisha yako na Yesu Kristo, au unahitaji nguvu za Mungu katika maisha yako za kukusaidia uweze kusonga mbele na kutengeneza kiwango kipya cha kimahusiano kati yako wewe na yeye Mungu, unaweza ukasali sala hii pamoja nami. Lakini kabla hujasali, ningependa nikukumbushe kitu kimoja ambacho Mungu alikisisitiza kwa kupitia marafiki zake, watoto wake na watumishi wake ambao waliandika taarifa muhimu za kutuhusu sisi na yeye. Naomba nikusomee kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 13. Inasema hivi: katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake na yeye ndani yetu, na pendo lake limekamilika ndani yetu. Lakini si hivyo tu, anaonyesha kwamba Mungu ametushirikisha Roho wake kutokana na msukumo aliokuwa nao wa pendo lake kwetu. Mtazamaji wa Amazing Grace, hili ni jambo kubwa ambalo hatuwezi kulielezea kama vile ambavyo inapaswa. Ndio maana pia mwandishi wa kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 37 aliandika akisema ya kwamba wote anipao Baba, anayesema hivi ni nani? Ni Yesu Kristo, watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hii ni ahadi alionayo Mungu kukuhusu wewe, kunihusu mimi, kutuhusu sisi sote, ya kwamba kila tunayekuja kwake kwa kupitia Yesu Kristo ambaye alitumwa naye, hakuna ambaye anaweza kumpokonya mikononi mwake na hawezi kututupa nje kamwe. Sisi tunaweza tukapanga kutaka kumwacha, lakini yeye bado ataendelea kuja kwetu na kutusaidia. Lakini vipi ikiwa ndio nafasi ya mwisho ambayo uliipata afu ukaipoteza? Tumia fursa hii muhimu katika majira haya, katika kusudi hili ambalo liko sasa la wokovu wa roho yako, utakaso wa nafsi yako na uponyaji wa mwili wako. Sali na mimi sala hii katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako yabadilike, urejee uhusiano na Mungu unaopita kiasi, ili wivu aliokuwa nao Mungu dhidi yako wa kukupenda, wa kutamani kukaa na wewe kama mtoto wake, uingie katika familia yake, ukoo wa kifalme, ukuhani mtakatifu wa Mungu. Uwe mtu unayemilikiwa na Mungu ambaye unaweza kuzitangaza fadhili zake Mungu aliyekuita. Utoke katika machafu ya dunia, utoke katika giza totoro, utoke katika mateso makubwa, utoke katika hali ya kupoteza matumaini, na uwe na tumaini, uweze kuona nuru, uweze kuona mwangaza, uweze kuwa na ujasiri na uhakika, huku ukijua kwamba kuna tumaini lililoko mbele la kufurahishwa kuliko siku ulizowahi kuteseka. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe, unioshe kwa damu ya Yesu. Leo ninakuamini, ninapokea upendo wako, ninarejea katika familia yako takatifu. Nisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu. Amen. Hakuna sala muhimu, bora na nzito na ya thamani kama hii ambayo umewahi kuisali, au kama ile ambayo wewe labda umerejea kuifanya mara ya pili kwa ajili ya kuomba Mungu akutie nguvu. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja atubupo. Kondoo 99 wanapokuwepo, mchungaji akimpoteza kondoo mmoja anamtafuta yule mmoja, kwa sababu 99 anao. Huenda ulikuwa umepotea, sasa Mungu amekurejesha. Tunza huo uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Endelea pia kuwajulisha watu wengine upendo wa Mungu unaopita kiasi uliofunuliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Tudumu katika familia zetu, tupendane kama vile ambavyo tumedumu kupendana, lakini pia tujue yuko Baba yetu aliye mbinguni ambaye ametukaribisha katika familia yake tena. Tupendane na yeye na tufurahie ukaribu na yeye kwa kupitia Roho wake Mtakatifu aliyetushirikisha sisi. Kwenye Amazing Grace Season 3 episode 39 tutakwenda kuzungumza kwa kina kuhusiana na ushirika huu, urafiki huu, uandani huu, ukaribu huu unaopita kiasi uliofunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu baada ya kumwamini Yesu Kristo. Wasiliana nami kwa kupitia Instagram, Telegram, Messenger, YouTube, lakini pia hata Facebook kwa jina la Wycliff Rupia, lakini pia kwenye WhatsApp namba ni 0655 13 17 10. Tuko Mbezi Beach Jogoo, wapo Mission International PCIC.
chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Endelea kufuatilia vipindi vya Ana kwa Ana kila alfajiri ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 alfajiri mpaka saa 12. Vipindi pia vya Alamsiki kila saa 1:30 ya usiku mpaka saa 2 kamili ya usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Pia kwa Yesu tunasimama kila Jumamosi saa 8:30 mpaka saa 10:30 na Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 ibada ya matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anakupenda sana. This is an amazing grace. How sweet the sound